Mtazamaji, kama umekwisha bonyeza kitufe cha subscribe, basi wewe umekuwa ni mmoja ya watu ambaye utaendelea kupata taarifa mbalimbali kupitia YouTube channel yangu ya Elikunda Materu. Leo nitafafanua kwa ufupi kuhusu mafanikio na siri tano za mafanikio. Kila binadamu ameumbwa na kiu ya kufanikiwa katika kila kitu anachofanya. Mafanikio ndiyo kilele cha mlima mkubwa wa maisha ambao umejengwa kwa misingi ya ngazi za mihangaiko na mitihani ambayo unapaswa kuivuka ili upumzike kwenye kilele hicho. Kwa bahati mbaya, unaposema mafanikio, wengi hufikiria kuhusu utajiri, lakini ukweli ni kuwa kuna tofauti kati ya kuwa tajiri na kufanikiwa kiuchumi. Unaweza kuwa tajiri lakini ukawa bado haujafanikiwa. Kwa kuwa watu wanawaza utajiri kuwa ndio kigezo cha mafanikio, hujikuta wakijiingiza kwenye vitendo vya ajabu kwa lengo la kujizolea mali, lakini mwisho huwa wanagundua kuwa hawajafanikiwa, japo jamii inahisi wamefanikiwa. Kufanikiwa kweli ni kutimiza malengo yako kwa ufanisi na kwa wakati, lakini mafanikio hayo yakupe amani ya moyoni mwako. Zipo siri nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kama njia ya mafanikio katika maisha yetu. Ambatana nami kwa sasa nikupe baadhi ya siri za mafanikio. Siri ya kwanza ni kujiamini. Mafanikio ya kweli yanaanza na wewe, na hivyo kujiamini ni msingi mzuri utakao kufanya utambue uwezo wako katika kufanya jambo fulani, na kweli amini uwezo wa kufanya jambo hilo uko mikononi mwako. Usijishushe, jipime kwa mengi mazuri unayoweza kufanya, na epuka kukata tamaa na kujiona kuwa hauwezi kufanya lolote. Siri ya pili ni uthubutu. Uoga wa kuthubutu ni kikwazo kikuu kinachowarudisha wengi nyuma na kujikuta hata kuanza safari ya mafanikio hawawezi. Jambo lolote zuri na kubwa huwa gumu kufanya na ni rahisi kuhisi haliwezekani. Usikubali kushindwa bila kujaribu. Thubutu kwa dhati na weka nguvu yako na akili yako yote katika uthubutu huo. Siri ya tatu ni kuwa jifunze kupanga na kutekeleza kwa vitendo. Kuwa na mipango inayopimika na kutekelezeka kwa kiwango cha juu. Usiwe na mipango tu mikubwa ambayo hata utekelezaji wake hauwezekani. Unapopanga, fikiria wapi utapata rasilimali na jinsi ya kutekeleza. Lakini pia mpango wako ukupe uwezo wa kutathmini na kujipima mwisho wa kazi hiyo. Ukishindwa kutekeleza mpango wako, rudi tena, angalia ulipoteleza ili urekebishe na sio kuufuta mpango mzima bila ya kuwepo na sababu za msingi. Siri ya nne ni kwamba unatakiwa kutengeneza mtandao. Mtandao ni kama daraja au miundombinu ya kufikia mafanikio. Hakikisha haujifungii kwenye dunia yako peke yako. Hakikisha kila unayekutana naye na kupata nafasi ya kumfahamu, mchukulie kama mtu anayeweza kuwa sehemu ya daraja bora kwa namna moja au nyingine, na anakuwa sehemu ya mtandao wako. Unapaswa kujipima kwa kuangalia kuwa watu wangapi wanakufahamu wewe zaidi ya watu wangapi unaowafahamu. Lakini pia angalia mawasiliano yako ya kila siku. Wangapi umeongea nao na wangapi hao umeongea nao kuhusu wazo la biashara au kazi. Siri ya tano ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo ni kuwa mkweli na mwaminifu katika kila jambo unalofanya. Hii ni siri kubwa zaidi ya zote, na ukweli ni kwamba uaminifu utaimarisha mtandao wako kwa hali ya juu zaidi, na watu watakuamini na kukutafuta kwa kuwa wewe tu utakuwa sehemu ya sababu ya mafanikio ya watu wengine. Kuwa mwaminifu. Unashauriwa kuwa mwaminifu na mkweli kwa kila mtu utakayefanya naye kazi, biashara au wakati mnafanya mambo ya kawaida ya kijamii. Na swala hili linakupa nafasi ya kuwa chaguo la kwanza kwa watu wanapokuhitaji ama wanapohitaji huduma, bidhaa au rasilimali ambayo unayo. Amini katika kile unachokiamini na kifanyie utafiti kujiridhisha kabla haujakubali kuyumbishwa kwa tamaa za haraka haraka, ili uwe na sababu za kutosha za kukataa au kukubali jambo lolote. Kwa leo hii nahitimisha kwa hayo. Nimekupa siri tano muhimu kwa ajili ya wewe kuendelea kufanikiwa. Tafadhali endelea kufuatilia Lakini cha muhimu na kikubwa, subscribe pamoja na kueneza taarifa hizi kwa watu wengine.